Naongea na wewe ambaye umekata tamaa katika ndoa yako. Umekata tamaa kwa sababu ndoa yako imekuwa ina vikwazo, imekuwa na magomvi yasiyoisha, imekuwa na maneno yasiyoisha. Ndoa yako imekuwa haina uchumi mzuri, ndoa yako imekuwa ikiyumbayumba, na magonjwa yamekuwa yakisumbua katika ndoa yako, na matatizo yamekuwa yakisumbua. Unaona kwamba hata umekata tumaini, umekata tamaa katika maisha yako. Naongea na wewe siku ya leo, wewe ambaye ulipanga kuolewa lakini bado imekuwa kuna migogoro katika ndoa yako, umeshindwa kuolewa kwa wakati. Kila mchumba unayempata yanaishia njiani mahusiano, kwa sababu shetani ameshika maisha yako, ameshika ndoa yako, ameshika nyota ya ndoa yako. Leo ninaongea na wewe, naenda kinyume na hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Weka mkono wako kichwani, bali kandarabakini makaya laki ya kaskanda, hiyo roho iliyoshikilia ndoa yako kuanzia leo na isambaratisha kwa jina la Yesu. Ninavunja kila minyororo, kila kamba, kila mizizi, kila mizizi, kila roho kutoka kuzimu, kila maneno aliyokutamkia kwamba utaolewa au ndoa yako haitadumu, ninavunja hizo roho. Rakanaya leka sikatana raka kaskanda malikori sakatandaribo rako sina masriko shera oritereraka baramakori moseke rikarabo yamandaraba karamasaka tandaraba kerebo sharamaslaka shira reko postasha pori motaya karamando ribosia rando yendere makori mosaka. Kila laana waliokutamkia kwenye ndoa yako ninaifutilia mbali. Sadaka zilizotolewa, sadaka za kuku, za ng'ombe, za mbuzi, sadaka za wanyama, sadaka za pesa zilizotolewa ili kulaani ndoa yako, nazifuta hizo sadaka kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kinyume na kila roho kutoka kuzimu, roho za ukoo, roho za mizimu zinazozuia ndoa yako kwa jina la Yesu. Nasambaratisha kila roho mbaya kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ndoa yako ikawe ya amani, ndoa yako ikawe na amani kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninatamka kama nabii Ramandaramayando yanda teremara raba shanta korianda rekaseka paramakori moseke tindaraba yamandaraba ariandaramakerebo koslaba shanto rekamandori matiriribo shantamanda, kila kizuizi kikaondoke kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.